Hujaandika ni mara ngapi hapa? Leta nikushikie uandike. Andika hapo hapo, mimi narekodi. Sogeza kiti usichoke, hao ndio utakuwa hapa. Nasubiri ifike dakika 5. Hichi kiza kinakuja wapi? Hebu sogeza mwanga. Yeah, hapo. Yeah, I see. Kwa unajua siamini macho yangu, unajua ugonjwa wote na watibu, lakini damu yako na damu ya simba naona kama ilikuwa inafanana hivi. Yaani kwa leo kufikia hapa, aisee, Mungu yupo. Unajua nilikuwa naona nisiseme chochote mpaka ifike dakika 5.
Si mchezo.
Nashangaa watu wanasema ukiwa positive huwezi kuwa negative.
Lakini ni akili kama panzi unajua. Aisee, leo naenda kalale kabisa, yani hatujapata ile negative real, lakini hiyo katika ugonjwa wangu wewe ndio ulikuwa, kuna wewe, kuna ule mtoto wangu huko Tukuyu. Yani hii formula mpya ya wiki ndio nimekupa wewe ile kidogo unywe nione. Sasa ungekuwa umekunywa labda muda mrefu ungeweza kujua ni hii au ndio ile ile, lakini itaweza ubadilishe. Ehe, haya subiri. Yani hapa tuko kwenye mkia, yani ng'ombe mzima tushamla. Na hii unajua kwa sababu nini? Tumeweka maji mengi, lakini tungeweka ile maji tonye moja hata hivyo inabidi kwa da. Mimi niagize kuku nile, maana mimi si pombe, si lakini nikikaa hivi naendesha gari sasa, binti wa Tanga. Hiyo kila wakati nakusema huyu mtu idamu. My goodness. Subiri. Yeah. Jamaa akanipa vipimo vitatu. Kile tulichopima nyumbani kule na hichi, naona tumesogea asilimia kubwa sana sana. Kwa hiyo
Cha leo kimechelewa kuchora.
mimi nafuatilia, ndio maana rekodi, unajua nafuatilia. Na hata kwenye dakika 9 hii na sekundi kadhaa ni huku kwenye pembe, huku kwenye pembe, katikati, yani ile inajaribu kuvuta mafuta kwenye damu, hamna kitu. Acha tusubiri dakika 6 zilizobaki tuone. Na mimi kwa experience yangu tumekosea kuweka maji mengi, lakini ingekuwa maji kidogo kwa real negative. Hawa jamaa wanasema hakuna dawa. Afrika inaangamia kukosa maarifa na chuki. Kwa mzee sasa inabidi barua ishaleta ni
Bado?
barua ishaleta,
Bado.
inabidi afanye mazoezi sasa. Tuje tule mpunga Tanga.
Hii mahali lazima nipate kamishna wake, mimi ndio nimehangaika kweli kweli. Unajua wakati mwingine nilikuwa nakaa hivi sasa, Mungu wangu, nikosea wapi kwa huyu binti?
Na sikukata tamaa.
Na hicho unajua mtu mwingine angeshakata tamaa. Shakata tamaa. Na mimi ni kitu ambacho kinanisaidia. Mimi nikishaamini kitu ambacho nimekifanyia uchunguzi nakijua, sivunjiki moyo. So unajua iko siku tu nitachelewa, lakini nitafika. Sasa hivi kuna historia yangu nitakuwa nimebakisha mtu mmoja, na yeye sidhani kama anatumia dawa vizuri au vipi, lakini nataka nimwambie tukutane, ambao mstari wake umeshuka, leo unakuwa hivi, kesho hivi, lakini hatumii dawa ipasavyo. Na mafuta haya mzee, huwezi kwenda Tukuyu. Petroli imepanda jamani. Tukia tupate uhuru, mimi sijawahi kuona bei ya namna hii.
Na inazidi.
Too much. Anaagiza kuku naenda kula kabisa, yani nitatoa sadaka kesho kwa damu yako kupata hivi. Maprofesa kaeni macho. Na imechelewa kuandika kwanza positive, ikaenda kule ndio ikaja kujikusanya sasa, na hivi ndio ikaanza kujikusanya.
Baada ya dakika 5 si 6.
Maana yake viral load kwenye damu yako ni zero. Na hii ndio tatizo la mafuta, yani damu kuwa na mafuta. Inabidi mwe mnakula kula hivi vyakula watu ajiliaga sisi, havina chumvi, havina nini, unajichemshia unajilia tu. Si Mungu yupo. Safari yako haitakuwa na uchovu sana. Kidogo utalala vizuri. Sasa hapa ni kuzidisha. Kesho utaondoka saa ngapi?
Saa 3.
Saa 3 asubuhi. Hii nayo kidogo ya kunywa, nikasema ungekuwa ondoki saa 3 ningekutengenezea aka asilimia, tukikutana tena tukafute. Na.